Cha kwanza, wanamkiri yeye kuwa ndiye Masia. Cha pili, wanakiri kuwa yeye anaweza kaponya. Cha tatu, anatumia imani ile ile ya kwao waliokiri na wanayoionyesha na wanayoishuhudia kutumika kwa niaba ya wao kupata uponyaji. Jambo la maana sana kuelewa hapa ni nini? Mtumishi wa Mungu, acha kuwaombea ombea watu ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana. Haleluya. Acha. Unajua kuna miujiza ambayo Yesu aliifanya haikuwa inalenga mtu kupona. Kwa mfano, tunaona muujiza wa kwanza, Bwana Yesu anageuza maji kuwa divai kwenye sura ya pili kitabu cha Yohana. Ili inatuonyesha nini? Ilikuwa miujiza nyingine ambayo ilikuja kustua watu tu. Mtu astuke kwanza. Mtu akistuka atakuwa na imani ya kwamba unaweza kufanya vingine. Lakini pia wengi walimwamini Yesu kufatana na maneno ambayo alikuwa anayaongea. Mtumishi wa Mungu anapokuwa anaongea maneno ya Mungu, unapaswa uamini. Biblia inasema hivi, Yohana hakufanya muujiza hata huyo. Lakini Biblia inasema kwamba watu wengi waliamini neno ambalo Yohana alikuwa analihubiri. Nasema tena, hili ni somo ambalo litaumiza wengi. Na kwa nini nafundisha hili somo? Subiri watu tumalizie hapa. 30 nasema hivi, macho yao yakafunguka na Yesu akawaonya akisema, angalieni mtu asijue jambo hili. Lakini wao walipotoka wakameneza habari zake katika nchi ile yote. Walifanya nini tena? Wakaenda wakashuhudia makuu walioyaona kutoka kwa Bwana Yesu. Jambo la maana, hili ni jambo ambalo liliwasaidia wengine ambao walikuwa hawamjui Yesu, wakajua kumbe kuna mtu anayeitwa Yesu.